Mtazamaji wa NYTV, habari ya wakati huu. Mimi ni Neema Mushi. Nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kuifuatilia NYTV. Na leo tunaripoti kutoka hapa Kibaha, mkoa wa Pwani. Tuko katika kanisa la TAG Christian Center. Kanisa hili liko chini ya uongozi wa Askofu Uswege Mwakisyala. Mtazamaji wa NYTV, kama unavyoona nyuma yangu liko jengo kubwa kabisa la kanisa. Jengo hili wanatarajia kufanya uzinduzi tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022. Na miongoni mwa mambo makubwa yanayotarajiwa kuwepo katika siku ile ni uwepo wa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kama mgeni rasmi katika shughuli ile. Mtazamaji wa NYTV, nikupeleke sasa kwake askofu wetu wa jimbo hili, Askofu Uswege Mwakisyala, naye atatudadavulia kwa undani zaidi kutokana na yote yatakayojiri katika siku ile. Na mtazamaji wa NYTV, niko ndani sasa na niko naye askofu wetu wa jimbo hili la Pwani, Askofu Uswege Mwakisyala. Tuko naye, atatueleza yale yote ambayo yatajiri katika siku ile. Kumbuka yeye ndio mwenyeji wa shughuli nzima, kwa anafahamu mengi na jinsi gani wamejiandaa, mambo gani yatakuwepo na itakuwa ni shughuli gani na itakuwa kwa namna gani, basi yeye atatueleza. Askofu, karibu.
Asante sana mtangazaji wa NYTV. Ninashukuru sana kwa ajili ya kupata neema hii ili niweze kuzungumza kidogo kwa msikilizaji na Mtanzania yeyote anayetusikia kwa habari za ufunguzi wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God Kibaha Christian Center. Nachoweza kusema ni kwamba karibuni wapendwa, tarehe 25 tunao ufunguzi wa jengo hili jipya ambalo tumelijenga hasa kulipanua kuanzia 2017. Hapo ndipo tulipoanza kuwa na maono ya kupanua kanisa hili, na tumepita kwenye awamu mbalimbali, ramani mbalimbali, maboresho mbalimbali. Nasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba paa tulilo nalo sio hilo ambalo tulikuwa tumeliplani mwanzoni. Tumekuja kuliboresha 2019. Ramani ya kwanza haikuwa na paa la namna hiyo. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ajili mainjinia wa kanisani, wazee wa kanisa na washirika kwa ujumla, ambao kwa kweli kwa moyo mmoja wameitikia swala hili la upanuzi wa kanisa letu, na mpaka sasa tumefikia mwisho. Kusema ukweli, gharama za ujenzi wa kanisa mpaka sasa hivi sijui. Labda wakati wa ufunguzi wazee wangu wa kanisa watakuwa na nafasi nzuri ya kuelezea kwamba ni kiasi gani mpaka sasa ambacho tumefikia. Nachoweza kusema kwanza kuhusu upanuzi wenyewe, tulikuwa na jengo, huu uzinduzi utakuwa ni wa pili tangia nimeanza kuwa mchungaji wa kanisa hili. Uzinduzi wa kwanza tulikuwa na jengo ambalo tulizindua 2012. Lile jengo baada ya uzinduzi tu ulipoisha, miezi miwili inayofuata likawa limejaa. Likawa limejaa. Kwa hiyo tukaanza kufikiria kuwa na jengo lingine. Ninachomshukuru Mungu ya kwamba ili jengo jipya hata kabla halijazinduliwa limeshajaa. Ibada ya kwanza inajaa kabisa. Ibada ya pili ndio inakuwa na mapengo. Ikiwa na maana ya kwamba sasa nitamwomba askofu kwamba aendelee kutuvumilia kwamba baada ya uzinduzi huu Mungu akitupa uzima, kuna uzinduzi wa tatu. Kuna jengo lingine linakuja ambalo tunaamini Mungu ya kwamba tutapanua hili jengo na kuwa na kanisa, kwa sababu kwenye maono yetu ni kuwa na jengo lenye uwezo wa ibada moja tu yenye uwezo wa watu 1000, 1000, 1200, ibada moja. Ibada moja. Na lengo letu sisi katika miaka hii 2033, miaka 13 hii ya moto wa uamsho, tuwe na kanisa la watu 3,000. Kwa hiyo tuna plani kuwa na ibada tatu. Kama tutajenga kanisa la watu 1200, maana yake toka na ibada ya kwanza, ibada ya pili, ibada ya tatu.
Baada ya hapo nitamshukuru Mwenyezi Mungu, nisubiri kustaafu.
Lakini askofu, pongezi sana, maana ukweli ni kazi kubwa.
Amen. Amen.
Wewe ni askofu, lakini ni askofu wa jimbo, una shughuli za kijimbo, lakini wakati huo ni mchungaji wa mahali pamoja, unasimamia kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo majukumu ni mengi, lakini bado mambo yanaenda na watu wengi wanakutazama kwamba watu wanataka kujenga, michakato ya ujenzi wa makanisa ni watu wengi wanayo. Sasa nyie mmepiga hatua na ukasema kwamba mmejenga kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, lakini pia inawezekana na kwa mara ya tatu mkafanya. Mambo haya yanagharimu fedha na tunaona jengo si jengo dogo, ni jengo kubwa. Sasa nyie mnawezaje mambo haya? Pengine mna ufadhili kutoka nje au ni nguvu tu ya ndani?
Asante sana mtangazaji, umesema vizuri sana. Mimi nianze kwanza na kumshukuru askofu wetu mkuu wa Tanzania Assemblies of God kwa maono. Kwanza tukianzia na miaka 10 ya mavuno ya 2010, 2009 mpaka 2018 au 19. Unajua shida tuliyokuwa nayo huko nyuma ni ufahamu, sio uwezo. Uwezo tulikuwa nao, lakini akili zilienda chini. Tulijua ya kwamba chochote kizuri kinafanya na mfadhili, na hasa mfadhili mwenyewe mzungu. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea sana wazungu, lakini kwa maono ambayo askofu mkuu alikuwa nayo yametuzibua. Tumefika mahali kumbe na sisi watu weusi tunaweza. Kwa hiyo kwanza kanisa limekuwa limeongezeka, tumefungua makanisa mengi. Lakini pia ni katika miaka 10 hii ambapo hata washirika, akili za kuongezeka kwa washirika zimekuja na kuona ya kwamba ala, pia tunaweza tukajenga makanisa. Kwa hiyo nimshukuru askofu, niseme wazi kwamba hatuna ufadhili wa nje. Tuna michango ya Watanzania wa nje ya kanisa hili, Watanzania washirika. Ipo michache, kuna watu ambao wametusapoti, lakini Watanzania. Lakini michango mikubwa ni ya washirika. Napenda kukwambia washirika wanatoa mshahara. Tulianzisha kampeni za kutoa mshahara mwezi wa 3 kwa wafanyakazi. Wafanya biashara wanatoa faida yao ya mwezi mmoja, faida ya biashara yao na wafanyakazi mishahara. Alafu huko anatoa zaka. Anatoa zaka, akisha toa zaka heri na ubaki anaitoa kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo tulianza 2019. Walitoa mshahara mwezi wa 3, wakatoa mshahara mwezi wa 9. Haya, ikaja tena 2020 wakatoa mshahara mwezi wa 3, wakatoa mshahara mwezi wa 9. Imekuja na 21. 21 wametoa mara moja. Wametoa mwezi wa 3. Imekuja mwaka huu wametoa mara moja. Lakini tunategemea watatoa tena. Kwa hiyo ni hawa hawa washirika, hawa hawa wafanyakazi wa kawaida hapa. Maana hapa hatuna katibu mkuu, hatuna mkurugenzi sijui wa wapi, hawa hawa walimu, wafanyakazi wa ofisini na wafanyakazi mama ntilie hawa, wauza uji, wauza magenge hawa ndio wanaotoa faida zao. Kwa hiyo tumefika hapa kwa nguvu zetu na msaada mchache wa wenzetu washirika kutoka makanisa rafiki. Naweza kusema hivyo.
Na mtazamaji, inatia moyo kuona kwamba si mpaka labda tuwe na watu wakubwa pengine kutoka nje au hata viongozi wa serikali, lakini kumbe sisi wenyewe tunaweza. Amesema neno kubwa ni ufahamu. Baada ya kupata ufahamu, kuona kwamba tufanye, inawezekana. Kwa sababu hata mahali pengine Biblia inasema sisi pamoja na Bwana tutafanya makuu. Lakini askofu, katika ujenzi wa kanisa amesema ameanza 2019, kuna kama 2017, kuna miaka kadhaa hapo. Sasa ni changamoto gani mmekutana nazo mpaka leo jengo linaitwa jengo na linazinduliwa na hatimaye litatumika?
Changamoto zipo, pamoja na mwamko wa washirika, kuna baadhi ya washirika wamekimbia. Kwa hiyo idadi ya washirika sio wote waliopo ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo mtu kusikia kwamba tumeamua kutoa mshahara kwake kinakuwa ni kitu kipya ambacho anaona sasa nitaishije kwa kujihurumia hapa na sasa hivi, kwa sababu ushirika ni tofauti na nyuma.
Kwa hiyo unamkuta tu mtu haonekani, haagi wala afanye nini. Kwa hiyo changamoto moja hapo kubwa tuliyoipata ni hiyo ambayo tumeipata kutokana na washirika kuweza. Lakini changamoto nyingine ambayo tumeipata hasa sisi ni kwamba inayotutesa mpaka sasa hivi, hatukuwa tumeingia in detail katika bajeti zetu. Kuna vitu ambavyo tuli overlook kwenye bajeti zetu na mitazamo yetu. Kwa hiyo tukajikuta ya kwamba bajeti yetu imekuwa ndogo wakati kipato chetu tulicho, yani bajeti yetu ni kubwa, kipato chetu ni kidogo. Sasa utapata wapi? Urudi tena kuambia watu wengine inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo inabidi uanze kumtazama Mungu. Lakini pamoja na changamoto hiyo Mungu ameonekana. Naweza nikakwambia kwa mfano, kuna mtu mmoja wa Mungu toka kanisa tu haya ya TAG, akaja hapa akahubiri Jumapili akasema kwa kuwa mnajenga basi mimi nitachangia milioni 10. Ulikuwa ni muujiza mmoja mkubwa sana. Haya, mtu mwingine tu alipita hapa anatembea zake, asema asanteni sana bwana mnajenga, mimi natoa milioni 1. Hatukumuomba, hatukufanya nini. Yaani yeye mwenyewe akaweza kujitoa. Kwa hiyo pamoja na changamoto hizo ambazo tumezipata, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, ametusaidia. Changamoto nyingine ambazo tunazo, tunamwamini Mungu, ni uwanja. Uwanja wa kanisa ni mdogo. Kwa hata tunapozungumza swala la kupanua kanisa la miaka inayokuja, ni kumwamini Mungu ya kwamba tutapanua maeneo, kwa lugha ya kwamba tutanunua, kwa sababu hapa tulipo tumejibana. Tumejibana, lakini Mungu ni mwaminifu kwamba tunaamini kabisa kwamba tunao uwezo. Mtu mmoja ambaye hata kama hajaokoka, marehemu rais wetu wa kwanza wa nchi hii alipokuwa anapigana vita alizungumza sentensi moja, anasema nia ya kumpiga tunayo, uwezo wa kumpiga tunao, tutampiga. Kwa nasema sisi nia ya kujenga tunayo na uwezo wa kufanya hivyo. Paulo anasema tunaweza mambo yote katika yatutiaye nguvu. Kwa tunaamini kabisa ya kwamba, ndio maana nazungumza kwa ujasiri, hata askofu nitamuomba kwamba kuna jengo la tatu linakuja, labda nife mapema, lakini nikiwa hai linakuja. Nikiwepo hapa jengo hilo linakuja na maeneo haya tutanunua. Tena tunanunua vizuri tu, tutahamisha watu, tutaweka mahali pazuri zaidi kuliko hapa, ili tupate maeneo kwa ajili ya Bwana. Tunamwamini Mungu na wala hatutegemei kwamba tutapeleka msaada kwa watu, ni hapa hapa. Kwa hizi changamoto zimekuwepo. Changamoto zingine za manunguniko, michango, mchango, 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 mchango. Kuna watu wanasema maneno machache, lakini ni wachache, ni wachache. Na hao tunajua kwamba hata Yesu alipokuwa na wanafunzi 12, msaliti alikuwepo mmoja, aliitwa Yuda. Kwa hiyo unapokuwa na washirika 100, tegemea 10. Ukiwa na 300 tegemea 30. Sasa 30 ni wengi. Kwao wanakuwepo, lakini hawazuii kazi ya Mungu kusonga mbele. Asante sana.
Naam, pengine kanisa lako lina washirika wangapi?
Okay. Idadi kamili thabiti hatunayo, lakini inaenda kwenye washirika 400, 500 watu wazima na watoto 200, kwa hiyo ni kama 700. Lakini katika hao wafanyakazi walio na kazi zinazoeleweka za mshahara mwisho wa mwezi na wafanya biashara ambao wanaweza wakaenda wako kwenye 200. 200 tu. Katika washirika 400, 500 wenye mshahara na wafanya biashara zinazoeleweka ni 200. Wengi wao wengine ni vijana wasiokuwa na kazi, wengine ni mama wa nyumbani ambao hawana kazi maalum ya kuweza kuwapatia kipato. Hawa ndio wengi. Na ndio maana naweza nikasema na nikajivunia washirika ya kwamba pamoja na hao wachache, lakini kwa kweli niseme kwamba mahali palipo na nia, mahali palipo na umoja, mahali palipo na mshikamano, hakuna jambo ambalo litashindikana. Kwa hiyo hata mahali mnapo wowote tu wachungaji mkitaka kujenga ni mshikamano tu. Ni mshikamano, lakini pia si tu mshikamano, uaminifu. Uaminifu ukiwepo, ukaondoa masuala ya ubadhirifu wa fedha, watu washirika wakishaona ya kwamba Pesa zinakuwaje, wanachanga lakini hazitumiki ipasavyo, wanavunjwa moyo. Lakini wakiona uaminifu upo, na hela, taarifa zinatolewa peupe wazi kabisa, na kwenye maamuzi sisi tunatoa taarifa, na maamuzi haya ya kutoa mshahara ni mkutano mkuu wa kanisa unaamua, watu wanazungumza, wanajadili, wana nini, wanaunga mkono, wanasapoti, tunaanza kazi. Kwa hiyo ule uwazi katika matumizi ya pesa, taarifa za kila wakati za maendeleo ya kazi, na watu wanaiona kazi inatia moyo sana. Kwa mahali popote ambapo Roho wa Mungu yupo anatembea, uaminifu upo, moyo wa kujitoa unakuwepo, hata kama mko wachache. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa.
Asante sana Askofu, na pengine umpeleke moja kwa moja mtazamaji wa NYTV, wanatamani kusikia sasa kutokana na ile shughuli, ule uzinduzi. Wewe ndo mwenyeji, wewe ndo mwandaaji, na tumesikia atakuwepo askofu wetu mkuu kama mgeni rasmi, lakini naamini atakuwepo mambo mengine mengi, kwa mdadavulie ili apate, maana ana hamu sasa na kujiandaa kuja kwa siku hiyo. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Katika hili kwanza niseme tu wazi, kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu mkuu. Yeye ndiye aliye ipanga hii tarehe 25. Sisi tulitegemea kwamba iwe tarehe 11. Kwa hiyo tuna uhakika na yeye kuwepo tarehe 25 kama mgeni rasmi. Lakini pia nimepeleka mwaliko kwa spika wa bunge. Spika wa bunge na ameonyesha nia ya kwamba anaweza kuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri kibali cha askofu wangu mkuu ili kupeleka barua rasmi, kwa sababu kwa taratibu zetu mimi kama mchungaji wa kanisa mahali pamoja sina ruksa ya kumwalika kiongozi wa serikali mpaka kwa kibali chake. Kwa hiyo lakini ninaamini halina shida sana askofu wangu mkuu, kwa sababu pia spika ni mshirika wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Nimemwalika mkuu wa mkoa, nimeshamuona person, amesema kama ratiba itaingiliana yuko tayari kuja. Kwa hiyo kutakuwa na viongozi wengi, kuna mbunge nitampelekea kadi, mkuu wa wilaya na viongozi wengine na marafiki zetu, maaskofu wa karibu na wa mbali. Kutakuwa na kusanyiko kubwa sana mahali hapa, kwa sababu nimemwomba Mungu ya kwamba uzinduzi huu pia uwe ni sehemu ya kumtangaza Kristo katika eneo letu hili la Pwani. Watu wengi waweze kujua ya kwamba tupo, na sisi tupo katika Kristo, tuna sehemu katika kujenga ufalme wa Bwana Yesu katika nchi yetu nzuri ya Tanzania. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote mnaonisikiliza kupitia TV ya NYTV. Karibuni sana tarehe 25. Tumejiandaa vizuri. Viongozi hao watakuwepo. Ibada itaanza saa 3 asubuhi. Tunategemea ishe saa 7, saa 8 kutakuwa na chakula kizuri. Watu wote watakaofika watakula. Kwa kweli itakuwa ni siku ya shangwe, ni siku ya furaha. Unakaribisha mwanaume, unakaribisha mwanamke, anakaribishwa aliyeokoka na asiyeokoka, ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi. Maana injili itakuwepo, na sala zitakuwepo na maombezi atakuwepo. Kwa hiyo nakaribisha kila mmoja anayenisikiliza. Asante sana.
Asante Askofu. Injili itakuwepo, sala zitakuwepo, na tumaini pia na uimbaji utakuwepo. Pengine mmejiandaa vipi kwa swala la uimbaji? Kuna waimbaji ni wapo hapa ndani au wako waimbaji wengine wa nje ambao mmewashirikisha?
Waimbaji wengi ni wapa, lakini kuna mwimbaji mmoja ambaye yeye ni kama sehemu yetu, ni mtu ambaye tuko naye karibu, Upendo Nkone. Upendo Nkone tumemshirikisha, japokuwa bado hatujafikia kwenye mwafaka. Tunaamini ya kwamba Upendo Nkone atakuwepo. Lakini sasa kutokana na ratiba yetu mara nyingi sana ufunguzi hauwi na ibada ndefu. Kwa hiyo tukiona ya kwamba pengine Upendo Nkone labda anasema lakini pengine itawezekana, basi tutaangalia kati ya hao waimbaji hasa maarufu wa nyimbo za ndani, akina Dr. Ipiana, akina Mwakalinga na kadhalika, hao waliopo katika maeneo yetu ya Dar es Salaam, ili tuweze kuwakaribisha waweze kuwepo siku hiyo. Kwa hiyo bado hatujapata confirmation kwa sababu bado tuko kwenye mazungumzo. In fact sasa hivi tuliweka mzigo mkubwa kwa hawa waalikwa wakubwa wakubwa hawa, tukamilishe huko alafu tuangalie swala la waimbaji. Ila tuna timu mzuri ya sehemu yetu ya Pwani ya kusifu na kuabudu.
Baadhi ya makanisa yamejiunga kwa pamoja na watakuwepo siku hiyo na ndio watakao tuongoza katika ibada ya kusifu na kuabudu.
Asante mchungaji, pengine neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutazama, watafika au hawatafika, lakini wameelewa sasa kwamba nyie mna jengo na tayari limekamilika, mnazindua na wenyewe wanajenga, pengine kuna mahali wamekwama, una neno gani la kuwatia moyo kwamba kuna kufika au?
Ninachoweza kusema kuwatia moyo wachungaji wenzangu kwamba hasa kwa wale ambao labda wako kwenye ujenzi hawajafika, ujenzi unasuasua, ni kwamba wajipe moyo. Inawezekana. Inawezekana kujenga hata bila kutegemea msaada wa kutoka juu. Yesu anasema, au Biblia inasema naweza mambo yote, ni Paulo anasema naweza mambo yote katika ananitia nguvu. Lakini tunasema Biblia inasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu bali kwa Roho asema Bwana. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu asiloliweza. Mungu wetu tunayemwabudu. Kwa hiyo ninaamini mchungaji unayenisikiliza, mshirika unayenisikiliza, inawezekana. Cha msingi iwepo nia, uwepo moyo, mshikamano. Inawezekana kabisa mkafikisha lile kusudi ambayo umekusudia kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu kazi yote ambayo ni ya Mungu, Mungu mwenyewe anaisimamia. Mungu anafungua milango ya ajabu kabisa. Kwa sababu tulipoanza kuwa na maono hatukuwa idadi hiyo. Hatukuwa na idadi. Pamoja kwamba huko nyuma nimeshasema kwamba kuna washirika wamekimbia, lakini washirika walioongezeka katika kipindi hiki ni wengi kuliko walioondoka. Ni wengi sana. Kwa sababu tulikuwa kwenye 200. Washirika wameongezeka hapa karibu 200, kwenye kipindi hiki cha miaka hii michache hii ambayo tumekuwepo hapa pamoja na shughuli nyingi ambayo yani toka tumeanza ujenzi kuna washirika 200 walioongezeka kwenye kipindi hiki tu toka 2017, kwa sababu 2016 tulikuwa 200. Tulikuwa 200. Ukichanganya na watoto ndio tulikuwa naenda kwenye 300. Lakini
Kwa hiyo ingawa kuna ambao wametoka lakini kuna ambao wameingia.
waliokuja yanaweza kuwa mara nyingi zaidi. Maana tuna hesabu ya hatujafanya mwaka huu statistic kwa sababu tumeona mpango wetu mpya, mfumo wa Bezaleli ndio unaweza ukatusaidia. Kwa hiyo kwenye mfumo wa Bezaleli tumefikisha saizi mpaka 400 na kwa hiyo bado tunaendelea kusajili. Kwa hiyo tumeona tutumie mfumo wa Bezaleli kuweza kutusaidia kupata idadi. Lakini idadi tuliyokuwa nao mwaka jana Januari ilikuwa ni watu wazima 522 na watoto 200 na kadhalika. Ndio maana tulisema tuko karibu 700. Sasa ya mwaka huu siwezi kujua itakuwa ngapi. Kwa hiyo niwatie moyo tu, wachungaji wajipe moyo, waendelee. Roho Mtakatifu hajazeeka, Mungu wetu hajazeeka, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alichokifanya hapa Kibaha Christian Center atakifanya hata kwenu. Na mimi nimetiwa moyo na makanisa mengine. Nimeenda Kilakala, nimeona jinsi ujenzi ulivyokuwa. Nimeenda kwa mzee wangu Kilimanjaro, kwa mzee askofu mstaafu Lazaro Emmanuel. Siku ya msiba nilipotea. Naangalia mteni, zamani nilikuta kajumba kafupi, nikakuta ni gorofa, nikasema sio hapa. Lakini kwa kweli msiba nilipoona kusanyiko la watu, hasa nikasema aisee, kumbe unaenda Calvary. Nenda makanisa mbalimbali sasa hivi wachungaji wanajenga makanisa makubwa. Kwa hiyo ninaamini tu ya kwamba mchungaji, jipe moyo, inawezekana. Amen.
Mchungaji, tukupongeze sana kama NYTV na kwa kazi kubwa hii na kuendelea kuwatia moyo, na lakini kukushukuru sana kwa kutoa utangulizi ambao umetoa kwa watazamaji wetu. Mungu akubariki sana.
Karibu sana.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, natumai umesikia kwa uwepo wa siku ile ya baraka. Ninakushauri kuto kukosa, hakikisha kwamba unakuwepo hapa Christian Center, na kama hautakuwepo basi sisi NYTV tutakuletea moja kwa moja tukio hili la baraka. Tafadhali usikose kushiriki na Mungu akubariki. Endelea kuwa nasi. Mimi ni Neema Mushi.